Kwa kwenye wafugaji wanaingiza ng'ombe kwenye mashamba ya ushirika. Sasa tukawa tumeenda kuambia watoe ng'ombe zao, wanatuharibia miundombinu. Kumbe wamewatoa watoto wadogo na wanachunga, watu wakubwa wamejificha. Sasa ghafla kujitokeza Masai kama 20, wakaanza kuwafukuza wale mgambo. Mgambo walipokimbia wakarudi. Lakini na sisi hatuwezi kukubali miundombinu yetu ya umwagiliaji inachezewa. Ni bora sisi tufe ambao tumepewa dhamana na wanachama, lakini shamba libaki salama, ili wanachama kizazi vizazi vijavyo vilisi ile shamba. Lakini sisi hatuwezi kuangalia. Wewe kama mimi kuna Masai anaitwa Leki, alinifuata ananipa shilingi 300,000 kwa nimruhusu achunge ng'ombe, mimi nilimkatalia. Kwa hiyo inaonekana kabisa jeshi la polisi wanapewa fedha. Kama amenifuata mimi kunipa fedha ili aingize mifugo, una maana ni nini kitu? Na ni kwa nini tunatoa taarifa, polisi hawataki kuchukua hatua? Pia ni huyo wengine ni huyo Leki. Huyo Leki aliniletea shilingi 300,000 nikazikataa. Kwa sura nawafahamu, ila kwa majina maana ni huko. Wengine ni vijana wa Leki na wengine wanaishi pale maeneo ya TANESCO pale.
Mimi naitwa Mwita Dawson Daniel, ni afisa ugani wa skimu ya umwagiliaji Ruvu Chauru. Leo majira ya saa 9 jioni tulienda shambani, kulikuwa na mifugo iko shambani na chunga ndani ya skimu. Tulipofika pale tulikuwa na mwenyekiti wa ushirika na watu wengine ambao tulikuwa nao wengi. Tulifukuzwa na Wamasai, tukajeruhiwa kwa kupigwa fimbo, tukitishiwa mpaka kutaka kukatwa hata na zile simu zao. Mimi mwenyewe nimepigwa fimbo hiyo hapo, sijui kama huo mkono umevunjika, sielewi kilichomo humo ndani. Lazima nifike kwenye x-ray ndio niweze kujua kama nimevunjika mkono au sijavunjika. Tukio hili limetukia majira ya saa 9 inaelekea saa 10 hivi jioni. Kundi la wafugaji, sura tunazifahamu kwa sababu ni Masai hawachangamani sana na watu, huwezi ukajua majina, lakini sura tunazifahamu.
Polisi mkoa wa Pwani tunawashikilia watuhumiwa wawili kwa kosa la kumshambulia Bwana Chacha Sadara. Huyu Chacha Sadara ni Mkuria na miaka 48, ni mwenyekiti wa chama cha Chaura. Chaura ni chama cha umwagiliaji Ruvu, kiko pale Ruvu katika kata ya Vigwaza. Watu hawa tunaowashikilia wanaitwa Petro Ngilango miaka 26, Mmasai huyu afu mfugaji, na Robert Kambei miaka 28, Mmasai na mfugaji. Wote ni wakazi wa kijiji cha Kidogozero. Kwamba tarehe 25 mwezi wa 10, yani kwa maana ya jana, majira ya saa 9:30 alasiri, huko katika kata ya Vigwaza, katika mashamba ya ushirika yanayomilikiwa na chama cha ushirika kinachoendesha shughuli za umwagiliaji katika mradi wa mashamba ya mpunga uitwao maarufu kama Chaura, yani chama cha umwagiliaji Ruvu. Watuhumiwa hao wawili ambao nimewataja, Peter Ngilango na Robert Kambei, wakiwa na wenzao wapatao watatu, jumla watano, walilazimisha kuingiza mifugo katika mashamba haya ambayo kuna mabwawa pale. Kwa hiyo wakalazimisha kuingiza mifugo yao kwenye mabwawa yale ili mifugo yao ng'ombe wanywe maji katika mabwawa yale. Sasa mwenyekiti huyu Bwana Chacha Sadara alikuwa pale, yeye aliwazuia wasiingize pale mifugo kwa sababu pale kuna mabomba na miundombinu mingine, kwa sababu mifugo wao walikuwa wengi, wangeweza kuharibu. Kitendo hicho kiliwafanya hawa jamii ya Wamasai ambao nimewataja hapa na wenzao kwanza kumshambulia Bwana Chacha Sadara sehemu mbalimbali za mwili wake na kupelekea kupata majeraha makubwa, na mpaka sasa ninavyoongea na wewe amelazwa katika kituo cha afya cha Mlandizi. Jeshi la polisi tunafanya operation pale kwa lengo la kukamata watu waliofanya tukio hili na kukemea tabia ya watu kuchukulia sheria mkononi na kukemea vitendo vingine vifuatavyo, kwamba yule ni mradi wa serikali, kuna miundombinu pale ya mabomba, maji na uyoyevu pale. Sasa watu kuingiza pale mifugo na kufanya uharibifu na afu baadaye hatimaye kuchukua sheria mkononi haikubaliki.